Jeremia 48 verses 10. Tukaona ya kwamba yoyote anayefanya kazi ya Mungu katika kulegea. Na hapo ndipo nikakwambia nikiangalia nione ya kwamba kuna ulegevu fulani wa understanding. Mimi huwa sisidirii mtu afanye hilo, kwa maana najua yeye mwenyewe nitafikiria na msaidia, ninamlea, lakini kwa madhabahu watu wengi huwa wanaangamikia. Somebody say amen. Kwa hivyo nikasema ya kwamba ni vizuri kujiunderstand. Lakini Sunday tukamalizia mpaka ile point ambayo ilikuwa ni ya 7. Na ili Bwana apate kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Sunday tuliachia pale katika juu kiongozi. Hebu kwanza nirudie kidogo. Kiongozi lazima awe mwenye kujawa Roho Mtakatifu. Hiyo nilikuwa point ya kwanza kabisa. Kiongozi, point number 2, kiongozi akubali kufundisika. 3, kiongozi ajue kumtii Mungu. 4, kiongozi aelewe kutii mamlaka. 5, kiongozi understand kila mmoja anayepewa kazi ya Mungu kwanza lazima aangaliwe na apimwe na aelewe ni kazi gani ambaye anaifanya katika hiyo. 3, kiongozi akubali kukemewa katika Bwana. Na 7, na mtu yote atakayekuwa mfanyakazi katika nyumba ya Mungu asiwekewe mikono kwa haraka. 8, leo tuko katika namba 8. Kiongozi lazima aelewe kufanya kitu kimoja, kujitolea mali zake. Nataka tuangalie neno hilo. Somebody say amen. Kwa maana hiyo ndio tulifikisia pale. Kiongozi ni vyema apate kuelewa atatumikia Mungu kwa matoleo. Atatumikia Mungu kwa kutoa. Sema kutoa. Ni kwa sababu kiongozi ambaye haelewi kutoa atabakia kuwa kiongozi mwenye anaongoza, lakini kiongozi maskini. Uga amen. Kiongozi maskini ama mfanyakazi katika nyumba ya Mungu lakini maskini. Mtu aseme amen. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza na sura yake ni ya 16. 15. 15.
15. Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. 16. Watiini watu kama hawa, na kila mtu afanyaye kazi pamoja nao na kujitaabisha. 17.
17.
Nami nafurahi kwa sababu ya kuja kwao Stefano na Fortunato na Akaiko, maana hao wamenikirimia kwa wingi yale niliyopungukiwa kwenu.
Bwana asifiwe. Lazima kiongozi apate kuelewa kumtolea Mungu, kwa sababu kiongozi kama hatamalizia kuwa mtu wa roho peke yake, lakini mtu mwenye mashida, lazima afahamu kuna wakati inahitajikaga uwe mtu wa kujitolea. Na by the way, ngoja niseme hii ya kwamba viongozi wengi ama wafanyakazi katika nyumba ya Mungu wengi, wale watu wanafanya kazi ya Mungu hapa kwa madhabahu, wengi wanafikiriaga kwa kufanya kazi kule wao hawahitajiki kufanya lingine. Namba 2, kuna wengine kama wanafunga na kuomba. Viongozi ambao wanaefunga na kuomba, mara nyingi unakuta ya kwamba hata kukitajwa juu ya kutoa, wao wanaona kama wanekamilika, hata wanasimamisha haki yao. Vile Mungu alikuwa anawaongeleza juzi, wanaona ni kama sasa hata wao kukisemekana juu ya kutoa, kujitolea, wao si wamoja. Lakini hebu angalia hapa, kuna hii vijana ambaye walikuwa ni wa generation ya Akaya. Akaya ambaye alikuwa mkoani miaka ile kabla ya Yesu kukuja. Hebu nikwambie hapa, hii jamii uko wana wa wana wake walikuwa na character ambayo walikuwa wanafundishika kutoka kwa babu zao, ya kwamba kila mtumishi akifika kwao, Wao wangemhudumia. Bila shaka walikuwa na karakta ya kusimama na wao. Hebu tuangalie vile Paulo anasema. Anasema yeye alipofika kwao, anaitwa Binato na nani mwingine? Hebu rudia 15.
15.
15.
Tena ndugu nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya. Nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. Watiini watu kama hawa na kila mtu afanyaye kazi pamoja nao na kujitaabisha.
17.
Nami nafurahi kwa sababu ya kuja kwao Stefana na Fortunato na Akaiko, maana hao wamenikirimia kwa wingi yale niliyopungukiwa kwenu.
Ati anaitwa Stefano,
Stefano, Fortunato na Akaiko.
Na Akaiko. Hawa ilikuwa ni familia ilikuwa na spirit ka kuhudumia mtumishi kwa njia ya matoleo na kwa njia ya mahitaji. Bwana asifiwe. Kwanza Paulo anasema watu kama hao wapewe kazi ya kusimamia kanisani. Kwa hivyo kuna karakta ambaye tunaweza kuona naye tusikie ukupea kazi ya kuongoza wengine. Maana kama utakuwa mwaminifu kwa matoleo yako, wewe unafaa hata kupewa kazi ya kusimamia pesa ya kanisa. Na hivyo ndivyo Paulo akaasha kama anasema waheshimu na muwatii watu kama wao na wapewe kazi katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo karakta ya kuona kujua mtu ni mtumishi katika pointi ya 8 anafaa aangaliwe kama ako na karakta ya kutoa kwa Mungu. Somebody say amen. Ati wanegharimia watu watatu peke yake, wanegharimia mtume mzima wa Yesu Kristo Paulo, wanemgharimia mahitaji yake yote. Mahali kwa kulala wao ndio wanegharimia, kukula wao ndio wanegharimia, kuvaa kwake wao ndio wanegharimia. Paulo akasema na hii watu wanapaswa kuwa watumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Somebody say amen. Mungu kwa mali. Kumbuka ni wana wa makuhani, watoto wa watu ambaye waliopakwa mafuta miaka nyingi iliyopita, lakini wako na kitu ambaye wanaelewa. Mtumishi wa Mungu akipitia kwetu tunavaa tumuangalie. Na ukumbuke Paulo hakuwa anakaa kwao. Paulo alikuwa anakaa kanisani area hiyo. Lakini watu watatu wakasukua mzigo wa Paulo. Bwana asifiwe. Lakini kitu ambaye nafuatilia sana ni ya kwamba kwa sababu ya kutoa kwao, Paulo alipeana matatu: watu wawatii, watu wawasikize na wapewe kazi kanisani. Somebody say amen. Watu wawatii, watu wawasikize na wapewe kazi kanisani. Mambo mangapi? Matatu. Kumbe ile kutoa kunaweza kupatia na nafasi nyingine mtu ya kutumika kwa kanisa la Mungu. Ya, kwa maana anaonekana anajua kutolea Mungu wake, ama ako na spirit ya kusupport. Somebody say amen. Hallelujah. Nataka tuingie katika point ya 9. Kiongozi ambaye anafaa kuwa naye. Hiyo ya 8 ilikuwa kiongozi apate kujua kujitolea. Nataka tuangalie namba 9. Hiyo yote ni vitu ambavyo ninawafundisha. Bwana asifiwe. Lazima kiongozi afundishwe tabia. Sema tabia. Na tabia kwanza, wengine wanafundisha kwa kuongea. Nakuta mtu, kuna vile mtu akiokoka hakujua kuongea, anafundishwa kuongea. Na mambo kama hiyo inahitaji kwanza mtu awe anapitia darasa. Na hiyo kitu niliona ya kwamba wengi hawakupitia darasa ya kufundishwa kukunywa maziwa ya kiroho. Mtu aliokoka kesi jana na leo ikifika anaambiwa dada kuja utuimbise wimbo moja. Ati amekomaa kwa maana ameokoka. Bwana asifiwe. Afundishwe tabia. Jambo la pili, kiongozi anapaswa afundishwe tabia, afundishwe kuongea. Jambo la kwanza, afundishwe tabia ya kukaa kama mtu aliyeokoka. Somebody say amen. Kukaa kama mtu aliyeokoka ni kumaanisha ni kukutoa Ni kukutoa Umisri. Sema Umisri. We tumia hii neno ile. Ni kukutoa Umisri na kukuambia sasa ingia uwe sasa Mkanani. Na ukiingia kuwa Mkanani, kuna tabia ulitoka nazo Misri. Kwa hivyo lazima uchange. Maana hapa hakuna mtu ambaye hakutokea Misri, ni uongo. Maybe watoto kama mtoto kama wangu Esther na wakina Timo ndio ambaye hawakutokea Misri, maana walikuta tukiwa tunaokoka. Lakini sisi tulitokea Misri tukakuja kwa Mungu. Ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa, hebu nitumie neno la Misri kwa nini nasema hivyo? Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye aliyetokana na Misri, ni kumaanisha wewe ulikuwa mtu wa mataifa. Na mtu wa mataifa alifanya kama mataifa. Somebody say amen. Kuna mataifa walikuwa naomba miungu ya kigeni. Hata wewe ukiomba na ungekuwa na shida. Kuna mataifa mengine ambayo kuna watu wengine ambao walikuwa na spirit ya kutotii, kwa maana alikuwa kwa Misri, lakini wakakuja kwa Mungu, wanahitajika tena kutii. Kwa hivyo nikiongea juu ya kuwa ya kufundishwa tabia, kuna vitu ambaye kiongozi anapaswa kutolewa ndani. Na hapo ndipo nasema ya kwamba ni vizuri upate kuelewa. Maana utaniambia kwamba wewe ukiwa mtu wa dunia, kama ni Bogo alikuwa anavaa rasta, na ukikuja kwa Mungu nataka uwe tu na rasta ndani. Mwingine alikuwa anavuta pangi, lakini ameokoka na anavaa kubaliwe aendelee kuvuta pangi. Somebody say amen. Hallelujah. Mwingine angefanya lolote, lakini akikuja kwa Mungu anavaa aachiliwe huyo mlango afanye vile anavyotaka. No, kiongozi lazima afundishwe tabia. Sema tabia. Na ikifika juu ya kufundishwa tabia, tunafundishwa kwa tabia aina yote. Hata kuna mtu anaweza kuongea uone mtu anaongea, ama unajua kuna mtu ambaye akikutana na wewe na ni mshirika wako, kwa maana aliokoka juzi, anataka kukupiga high five. Ni mchungaji, Bwana asifiwe. Anafundishwa na kwa Mungu watu wanasalimianaga, Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kanisa? Bwana asifiwe. Mtu anatoka katika umataifa kule walikuwa na ngota, kusema kungota ngumi. Sasa ndugu, unafundishwa mpaka kungota, si kanisa kanisani. Hiyo ndio tabia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine akiwa kule kwa mataifa alikuwa anafundishwa kama ni dada na dada na ndugu, wanakubatiana kifua kwa kifua, ndugu na dada, na wanamumunyana kidogo, ni kiusungu kia udunia. Akikuja kanisani anafundishwa kwa watu wa Mungu, haiendagi hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wengine very funny. Watu ni wazima tu katika Mungu, na unakuta mtu anakuletea kifua. Kama atatishata ananisalimia hivi na kifua yake. Na hiyo kitu yeye anaona tu ni sawa. Tafadhali, Bwana asifiwe. Lazima tabia ya church iangaliwe. Hatukatai kule kwa mataifa, by the way. Kwanza washungu kama hajakukisi kidogo hajakusalimia. Haukusikia mhubiri mmoja mtumishi wa Mungu hapa Nairobi, Bishop vile alisema alienda kwa wazungu. Aliona nakimbiliwa na mama anakuja kama mwa. Akaangalia ngai nendagwa. Nilio muhonoku kwa sababu ya hajazoea hiyo. Lakini kwa wazungu anafanyaga hivyo. Yeye anasalimiwa hivi na anakisiwa kidogo na anamkamata kwa nguvu anakaa pale. Najua mchungaji alikuwa anafanya hivi lakini anashindwa kutoka vile anakamata. Mpaka akitoka pale anashindwa no ndio muono kunga iwa matuine. Lakini akaangalia akaona hakuna watu wa kwake, akajua oh niliokoka, maana already anekisiwa. Kwa hivyo hata hapa kuna rangi ya hii watu hapa. Hizo tabia ndio watu wanakikuja kanisani wanafundishwa. Bwana asifiwe. Haleluya. We, Bwana asifiwe. Ama tukose kuwa na hiyo tabia, uone vile nitakuja hapa siku moja. Unaambia ni mchungaji, unamwambia sio yeye. Nikiwa nimevaa ile kikofia ambaye kinaonekana ni kia marasta. Na naingia hapa kwa madhabahu wapendwa, na karongi kanivika hapa na t-shirt. Oh ya.
Nione kama hapa kutakuwa na Mungu, tutaona siku hiyo. Kwa hivyo lazima tuangalie nini? Sema tabia. Tabia. Na ili, hebu sikiza. Na ili kusionekane mtu mwenye, hata mtu anayepita pale kunajulikana huyu ameokoka na huyu hajaokoka. Lakini Nairobi hii wokovu, Biblia inasema ya kwamba Peter walionekana wakiongea kama nani? We, nataka mnijibu maana mnasomaga hapo. Walipofika kule Tokyo, walionekana wakiongea kama nani? Wakatembea kama nani? Wakavalia kama nani? Tabia ilionekana ikiwa kama ya Yesu. Yaani kungeonekana tofauti kuongea kwa Yesu na kuongea kwa wanafunzi wake. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanasafudizika zaidi katika Bwana. Haleluya. Sema tabia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tabia ningetaka tuongee maneno mawili peke yake. Glory to Jesus. Nataka tuende katika kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 4. 13 verse 4. 13:4. 13:4.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na marazi yake yawe safi. Kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Bwana asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na marazi yake iheshimiwe pia kwa kila mtu. Biblia inamalizia kusema kwa maana Mungu atahukumia washerati na maraya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba maraya. Glory to Jesus. Tunaona namna gani? Na wajiangalie sana na ili Mungu asije akawahukumu. Nataka tuende katika neno moja na ili nipate kumaliza ujumbe wangu leo. Na ikifika katika wakati wa tabia, sana sana watu huwa wanaongelea, kanisa huwa inaongelezwa sana juu ya kuvaa, juu ya kuongea, juu ya kusema, juu ya mfano. Kwa maana Paulo aliongea sana, muonese mfano mzuri. Hata Peter alivudiza watu waonese mfano mzuri katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Hata Paulo alivudiza Timothy, akamwambia kwamba watu waendae nyumba ya Mungu watembee wakiwa wamevalia vizuri. Mnasoma hiyo andiko? Ama nikuoneze? Wakiwa wamevalia nini? Vizuri. Kwa hivyo kuna vile kuvaa vizuri. Mtu alikuwa anaokoka akiwa kama mimi niliokoka nikiwa navaa majini. Majini ile makubwa. Unaona ile majini na Bwana asifiwe. Majini. Lakini wakati nilipoenda kanisani nikakuta kuna mtu hata mmoja amevaa jini. Kwa hivyo watu wanavaa masuti. Nikaingia kwa darasa tukaanza kufundishwa. Nilikuwa nauliza Mungu ni siku gani nitapata nguo nianze kuvaa kama hii watu. Kwa maana nataka kupandilika. Tunaanza sana na kanisa. Mchungaji akasema mtu akiokoka anavaa kuvaa vizuri. Hata nilikuwa naona ni kama watu wanaokokaga wanapewa masuti kanisani na matai. Kasati kanepigwa pas kanekujuka hivi. Huyo ni Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaanza sana ni kanisa. Kwa hivyo kama ungeokoka ungechange mpaka tabia. Lakini shida kwa nini hatuchange? Kama kanisa iliambiwa na tuende vile tuko. Kanisa lazima watu wa change. Sema kuchange. Somebody say amen. Aha, Sefania ni 1:8.
Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Na watu wote waliovaa
mavazi ya kigeni.
Somebody say amen. Biblia inasema ya kwamba itakuwa katika siku ile ya kutoa, sema kutoa. Kutoa sadaka mbele za Bwana, ambapo siku hiyo nitawaadhibu watu pamoja na wale waliovalia mavazi ya kigeni. Sema mavazi ya kigeni. Mavazi ya kigeni ni magani? Ile ambayo inatoka ng'ambo inakuja hapa. Hiyo mfano wa mifano ya watu. Kwa maana hata wengine wanakuja hapa Nairobi ndio wanapandilikia. Ama si kweli jameni?
Ama si kweli? Wengi wanatoka masabani wakiwa mama yao anawafundisha kukaa vizuri, kuvaa vizuri, mambo, lakini akifika hapa akiona vile mtaa inaendelea, anaanza kuwa kama watu wa mtaa. Mavazi ya kigeni. Mungu anasema kuna watu watahukumu, na wengine hata watahukumiwa saa hii, watahukumiwa siku ile ya mwisho pale. Hukumu ndio itakuja juu yao, waambiwe nyinyi hamkutembea katika njia zangu, mlikaa vile mlivyotaka. Na asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema mnaga ni kanisa la Mungu. Hii mtindo tunesukulia hapa Nairobi. Na by the way unakuta mpaka mtu anasema nie achana wao niliwekagira matari kuo. Mungu nakuomba katika jina la Yesu Kristo ufunulie hawa watu.